Vijana power.
Power.
Sasa tunaongea tukitoka Mukuru kwa Reuben Embakasi South constituency, na sisi tuko na sauti ya vijana. Na kwanza kabisa ningeongea mambo ya ile nimeona iko kwa social media platform, watu wana kasifu Mheshimiwa William Samoei Ruto ambaye ndio daktari na ndiye asali ya Wakenya wote kwa sasa tukiongea. Watu wamesema ile kanisa imejengwa ndani ya State House, wamesema ni makosa. Na kuna mwimbaji ameimba kule Tanzania akasema kazi ya Mungu haina makosa.
Ni kweli.
Mimi ningemwambia William Ruto, ukishamaliza kujenga kanisa ndani ya State House, jenga ingine kwa ofisi ya Kindiki.
Hey! Hey!
Ukishatoka kwa Kindiki, jenga ingine kwa Musalia.
Hey.
Hey!
Kabisa.
Ukishamaliza kujenga kwa Musalia, jenga kwa Tinga nyumbani.
Hey! Hey!
Na baba.
Sasa ningetaka sababu William Ruto, wewe kanisa ndiyo ilikuingiza kwa uongozi na ukakuwa unazunguka kupatia makanisa na umejenga kanisa mingi.
Hey!
Ni kweli.
Sasa wewe kumalizia kanisa ya boma yako kujenga mahali utakuwa unashiriki na sisi, iko makosa gani?
Hakuna.
Iko makosa?
Hakuna.
Iko makosa?
Hakuna.
Mimi nauliza vijana wa Mukuru, mungetaka siku moja muende kushiriki kanisa na huko State
Eh.
State House,
House na rais?
Eh.
tunataka kukanyaga huko.
Mupelekwe msipelekwe?
Tupelekwe.
Tupelekwe.
Mupelekwe msipelekwe?
Tupelekwe.
Nani tupelekwe?
Mheshimiwa Rais, hawa vijana wa Mukuru wanasema viatu yao iko na matope, ikanyage red carpet, pesa ya serikali ioshe, si ndio?
Eh. Eh. Eh.
Sababu ilikuwa mbeleni kuwa wale watoto walikuwa wanakanyaga State House ni wa rais, deputy president na hao watu wengine serikalini.
Eh.
This time round huu umebadilisha hiyo mbao, umesema mtoto ya maskini pia kuje State House aone State House inakaa aje.
Aombe.
Ya kweli kabisa.
Hebu nione maasera wapo wanataka kuingia State House na mnataka kuingia State House?
Eh!
Eh.
Sababu Embakasi South constituency imebaki nyuma kwa muda mrefu, na ni wakati imefika sasa, kama kazi imepangwa, William Ruto amepanga kazi. Hawa watu wanapiga kelele my friend hapa nje wakisema, wakiimba wimbo ya one term, ile haitoboi. Hiyo timu tuko nayo, wale watu wamewekwa mbele ya hiyo timu, Rigathi Gachagua
Hiyo ni moja.
Mutu ya karatasi.
mwenye aliingia deputy president kwa miaka 2 akakula pesa ya Harambee Annex yote.
Hapa hakuna kitu. Hapa hakuna kitu rais.
Na niwaulize vijana, kuna watu wanasema eti Rigathi Gachagua
Eh.
Eh.
anaweza okoa nyinyi. Niwaambie siri, nilikuwa hapo kwa hiyo serikali, niwaambie siri.
Eh. Tuibie.
Rigathi Gachagua ofisi yake iliandikwa staff ya watu 157.
Ah.
Staff ya 157 akiwa deputy ilitoka Mlimani.
Eh.
Hakuna haja na watu ya Nairobi kweli?
Hakuna.
Hakuna haja na kabila zingine kweli?
Hapana.
Rigathi ni mkabila si mkabila?
Mkabila.
Ni mkabila si mkabila?
Ni mkabila. Mtu wa mlima.
Sasa wakati Rigathi Gachagua amefukuzwa kazi kuwa deputy hapa, tumeenda kuchukua payroll ya watu yake, tumepata kuna watu 600 staff yake.
Tunamjua. Eh.
Hawa watu wengine wote walikuwa ghost workers.
Hakuna.
Rigathi Gachagua ni mfisadi si mfisadi?
Mfisadi.
Mfisadi si mfisadi?
Mfisadi.
Kuna watu wetu waliumia hapa Mai Mahiu, maji ilibeba watu familia 230. William Ruto akaingia akatoa compensation fee shilingi milioni 200. Rigathi Gachagua alikula pesa ya maskini milioni 200 pale. Ni mkabila si mkabila?
Ni mkabila.
Ni mfisadi si mfisadi?
Mtu wa mlima mfisadi.
Aende asiende?
Aende.
Aende asiende?
Aende.
Anafaa kurudi Mathira.
Kabisa. Mapema mapema.
Rigathi Gachagua mimi namjua. Na kama kuna mtu amekaa karibu na Rigathi Gachagua ni mimi. Ijapokuwa mahali Kenya imefika, inabidi serikali ichukue kila kitu na ihakikishe hii fujo inatokea inapangwa na wanasiasa ikome.
Ishe kabisa.
Mambo ya hii serikali wanafanya wananchi wa hapa, kama mnataka kusema William anafaa kwenda nyumbani, kuna njia moja ya kupeleka William nyumbani kupitia uchaguzi ya 2020.
7.
Kwa saa hii tumpatie William Samoei Ruto easier time afanye kazi yake, si ndio?
Yeah.
Venye amefanya.
Vile amefanya.
Fanya kazi, rais anafanya kazi.
Rais William Ruto alikuja Mukuru, hakuna rais amewahi kuja Mukuru.
Hakuna.
Amekuja Mukuru akaweka Mukuru housing, affordable housing.
Amefanya kazi.
Siko haziko, siko haziko, zinajengwa zijajengwa.
Siko. Nyumba ziko. Zimejengwa.
Sasa propaganda ilikuwa imeenea Kenya kuwa hakuna manyumba Mukuru, manyumba tumeweka Mukuru.
Siko.
Wale vijana wanaenda kuchukua manyumba ni hawa, si ni yenu?
Sisi. Ni sisi.
Sikiza simu unafaa kuingia.
Eh.
Sasa mimi naomba watu wawili wanafaa kuangalia vijana wakiingia manyumba ya Mukuru. Namuomba Mheshimiwa PS Hinga wa housing, namuomba Mheshimiwa Dennis Itumbi mwenye amesimamia, yeye ndio advisor wa William Ruto mambo ya youth affairs, na kijana Jaoko Buru, naomba mkae chini na Mheshimiwa Rais mueleze mambo ya vijana. Hizi nyumba za Mukuru, vijana wanataka nyumba zao Mukuru.
Mukuru.
Hawa vijana wakipata nyumba Mukuru 2027 wewe uko ndani mapema.
Mapema.
Ataingia mapema.
Mapema.
Ngumi zake ni ngapi?
Ngumi bila break.
10 bila
Raundi hii tumesema tabu ni ngapi?
Damu ni mbili.
mbili.
Tabu ni ngapi?
Mbili.
Mbili.
Mbweze, mbweze.
Unajua katiba haikukosea ikisema rais anafaa kwenda miaka 10. Katiba ilifanya makosa?
Hapana.
Na kwani huyu ndio rais wa kwanza ataenda miaka 5?
Hapana.
Nataka tuulizane. Kama marais wanaenda miaka 5, huyu atakuwa wa kwanza kwenda miaka 5?
Hapana.
Nini amekosa?
Hakuna.
Hakuna. Kazi amefanya, amefanyia Wakenya kazi.
Amefanya kazi.
Amefanya.
Amefanya kazi.
Amefanya kazi.
Amefanya.
Mungetaka akuje Embakasi kuwasalimia siku moja.
Kuja rais kuja.
Mna akuje kuwasalimia.
Bunge la Mukuru.
Vijana.
Sasa ndiye akuje ajue shida iko na vijana, na ndiye ajue ile manifesto alikuwa amepanga kazi ya vijana. Ndio tujue vile kazi imefanywa.
Imefanya.
Ya mwisho ningesema wale viongozi wote wa opposition tunawajua. Na hakuna kiongozi hata mmoja hajakuwa kwa hiyo serikali.
Wote amekuwa.
Rigathi Gachagua aliingia 88. Kalonzo Musyoka 83.
Imeonekana
Huyu jamaa Justin Muturi amekaa kwa serikali mpaka amekuwa mzee.
Eh, mapema nyumbani.
Aende nyumbani. Hao watu wote hakuna reforms wako nayo kwa Wakenya. Hawa ni watu wa kwenda wapi?
Eh, nyumbani.
Nyumbani. Wanafaa kwenda wapi?
Nyumbani.
Wanafaa kwenda wapi?
Nyumbani.
Sasa sisi tunamhakikishia William Ruto, wewe simama imara. Zile tiketi wanapatia wajumbe hapa, sababu hawa watu ni wakurecycle viongozi.
Eh,
Tunataka vijana wadogo wapatiwe tiketi, si ndio?
kabisa. Yes.
Sasa ya mwisho nilisikia kuna watu hapa wanapiga kijana anaitwa Silvanus Osoro.
Eh, eh. Mchapa kijana mchapa kazi.
Mnanielewa? Mnanielewa?
Eh.
Kuna watu wanapinga kijana anaitwa Silvanus Osoro.
Yes.
Hatutakubali, hatutakubali hiyo.
Tangu 1990, tangu 1963
Yes.
Yes.
hiyo jamii ya kina Osoro haijaipata ile kiti Osoro ako nayo.
Kabisa kweli mtupu.
Kiti ya chief whip
Yes.
Hakuna.
imeipatikana.
Hapana.
Osoro ndiye ameilete.
Yes.
So nyinyi mtakuwa nyuma ya Osoro, Osoro apange kazi na Osoro.
Yes. Yes.
Kama kuna mtu anaenda huko Mugirango kusimama kiti ya Osoro,
Chifu whip.
Achana nayo kabisa.
Tunamung'oa mapema.
huyo tutahamisha yeye, tutamrudisha akae Mathira.
Mapema sana. Eh.
So kiti ya Osoro si iko?
Iko.
Iko kijana mwingine anaitwa Japhet Nyakundi, si ndio?
Yes.
Yeye ndio treasurer wa UDA.
Yes.
Kijana mchapa kazi.
Sasa yeye ni kijana anachapa kazi kule kwao.
Kabisa.
Mchapa kazi.
Nasikia watu ya kwao wanasema kule kwao nyoka ndio zinazunguka, yaani rami ndio inazunguka kwao, nyoka peke yake.
Nyoka peke yake.
Nyoka nyeusi
Yeah.
Nyeusi.
nyeusi.
Ni kijana ako na miaka kidogo, lakini akili yake ako na akili
Eh. Mingi.
Hivyo.
mingi. So mimi ningesema vijana kama hao wapatiwe chance, wamalize miaka yao ile wako nayo na wamalizie maendeleo.
Yes.
Pia siwezi sahau kuna kijana ametoka Kikuyu constituency mahali mimi mwenyewe naenda kusimama.
Eh.
Kijana Ichung'wah. Si mnaona huyu kijana Ichung'wah huyu?
Mwe mchapa kazi.
Si huyu kijana anaweza kazi?
Ah, mchapa kazi.
Fanya.
Huyu kijana ndiye aliweka kambi Mount Kenya mpaka William Ruto akachukua kura 2022.
Ndiye ameinua, ndiye ameinua.
Sio Rigathi Gachagua.
Ah, eh.
Ichung'wah ndiye alipanga kazi Kiambu, akapanga kazi Nyeri, akapanga kazi Murang'a, akapanga kazi Kirinyaga, akapanga kazi Laikipia. Mheshimiwa William Ruto akapata soft landing.
Ukweli ni ukweli.
Hii maneno fitina anakuja nayo Gachagua anasema oh, alisaidia, alisaidia.
Achana ni mtu ya karatasi.
Mimi nataka kumhakikishia William Ruto, IEBC nimesikia wamesema leo kuna 2 million votes ziko kwa system ambaye ni gushi. Wale watu walikuwa kwa hiyo marehemu walikuwa wanapiganga. Wamesema first priority ni kuclean hiyo register kwanza.
Kabisa, yes.
Hii kura ya mlima, hii kura ya mlima haijafika milioni 5 hii.
Kazi nzuri rais.
Nikipima hii iko milioni 3.5 hii. Na sasa kama wanasema wako na watu na wanatoa William Ruto, si wangoje time, mbona wapige kelele saa hii?
Ati one time, one time ya nini?
Wanaongea mambo ya one term saa hii.
Ya nini?
Wanasema wao, nasikia wanasema wanaamuka mapema.
10 bila break bwana.
Wako na msemo inasema wanaamuka mapema. Wako na msemo wanasema wataamuka mapema kumtoa William Ruto. Utaamuka mapema kupangia mtu mwenye amekesha?
Ah, aje sasa.
Utaamuka kupangia mtu amekesha? Ruto mwenyewe kule mahali anakaa State House anakesha.
Huwezi.
Hawa wanaamuka wanataka kumtoa. Inawezekana, inawezekana.
Haiwezekani.
Inawezekana, inawezekana.
Haiwezekani.
Mimi ningemaliza kwa kusema William Ruto aliletwa na Yesu Kristo.
Amina.
Na kanisa.
Sababu Biblia yenyewe alitumia Biblia 2022 na ameingia,
Asheke kanisa tuende tufungie kwa hiyo kanisa. Mr. Rais, nataka kazi ya State House ya kufagia. Sina kazi.
amesema sasa lazima ajenge makanisa. Kwani Wakenya mmeingiwa na kiburi kiwango gani mnakataa kanisa?
Kanisa ijengwe.
Kanisa ijengwe.
Eh?
Wanakataa Mungu.
Ruben tumehangaika rais.
Akina Rigathi Gachagua hawataki kanisa. Akina Kalonzo Musyoka hawataki kanisa.
Kanisa ijengwe.
Hata kama mnataka kwenda Nigeria kuchukua vitu zingine kuja kutumia,
Mtu wa mlima hataki kanisa.
Hao ni mbilishi.
Mungu yuko.
Tunawajua.
Mbilishi.
Mimi nasema Mungu ndiye ataamua uongozi ya 2027 nani atakuwa rais.
Eh. Eh.
Ruto.
Ni Mungu na wananchi.
Mungu amesema ni William Ruto.
Kumi bila break.
Tano fresh.
10 bila break.
Ya mwisho, kuna vijana wengine nimesikia wanatukana Mheshimiwa Raila Amolo Odinga
Nani huyo?
na wanamwekea masharti.
Eh.
Raila Amolo Odinga ni mzee ambaye tumeheshimu kwa miaka mingi.
Heshimu baba, heshimu baba.
Baba mwenyewe ile kazi amefanya Kenya itakumbukwa na watu wengi sana, na miaka mingi watakumbuka ile kazi baba amefanya Kenya. Ni kweli si kweli?
Chine genje.
So Raila Amolo Odinga akitoa direction, msianze kuongea mambo mingi. Hata mahali tuko leo, ile tolerance na ile utulivu tuko nao kwa nchi ni sababu ya nani?
Baba Raila Odinga.
Wakati Rigathi Gachagua alikuwa anavuruga serikali kuleta vijana kupindua bunge, nani alisimama imara na William Ruto?
Baba!
Nani alisimama imara na William Ruto?
Baba!
Walikuwa wanafikiria baba ataondoka kwa William Ruto, serikali ikunywe maji. Sasa baba amesema hapo hatoki, ako hapo 2027 mpaka 2032 ako hapo.
Hakuna kitu kama hiyo.
Baba banduki.
Kama wako na mtu mwingine wanalete, wamlete kwa meza.
Mapema mapema tumuone.
Na kuna watu wengine mnaweza tuletea kutoka kwa hiyo position mtuwekee kwa meza, bado tuone hakuna uchaguzi, si ndio?
Yes, yeah.
So wao wajipange na candidate wale wanaona kuwa anaweza.
Kabisa.
10 bila break.
So mimi nimewachia hapo, tutarudi siku nyingine kuongea pali ya serikali.
Chine genje.
Mimi nimeona SHA inafanya mzuri sana. Wananchi, SHA inafanya,
Tuko na SHA, niko
Inafanya.
SHA inafanya.
na SHA. Niko na SHA rais.
Inafanya.
Sasa
Lakini sina kitu ya kuweka ndani.
Mheshimiwa William Ruto alikuja akapangia watu. Mheshimiwa William Ruto alikuja akapanga.
Niko na SHA lakini sina kazi.
Mheshimiwa William Ruto alikuja akapangia kazi nyinyi, ile pesa mnakatwa ya NSSF. NSSF mlikuwa mnakatwa 200. Sasa hivi mnakatwa 1000. Nani anapata faida? Ni muhindi ama ni wewe?
Ni mimi.
Ni muhindi ama ni wewe?
Ni mimi.
Mbeleni si nyinyi mlikuwa mnaumia.
Yeah.
William Ruto akaangalia akasema,
Amenyorosha.
Amenyorosha SHA.
Amenyorosha.
wameenda na pesa mingi.
Amenyorosha.
Tuko na SHA, rais, tuko na SHA lakini hatuna kitu ya kuweka ndani, hatuna kazi.
Sasa mambo ya SHA, NHIF iko aje?
Kazi ndio hatuna.
Amenyorosha kila kitu iko sawa. Mimi ningeambia wananchi, nyinyi mtafute sera zenu ya kuuzia wananchi.
Ni kweli.
10 bila break.
Na nyinyi wananchi, hapana kuja kununua fitina, hapana kununua propaganda, hapana kuja kutishwa.
Huwezi wacha uoga.
Sisi hatutanunua fitina, uoga na propaganda. Asante.
Yes.
Ruto 10 bila break.